Let's turn to our Bibles, the book of John 2, verses number 12 to 25.
Kitabu cha Yohana mlango wa pili mstari wa 12 hadi 25.
I'm going to read.
Nitaweza kusoma.
And after this he went down to Capernaum, and he and his mother and his brethren and his disciples, and they continued there not many days. And the Jews' Passover was at hand, and Jesus went up to Jerusalem, and found in the temple those that sold oxen and sheep and doves, and the changers of money sitting. And when he had made a scourge of small cords, he drove them all out of the temple, and the sheep and the oxen, and poured out the changers' money, and overthrew the tables. And said unto them that sold doves, Take these things hence, make not my father's house an house of merchandise. And his disciples remembered that it was written, The zeal of thine house hath eaten me up. Then answered the Jews and said unto him, What sign showest thou unto us, seeing that thou doest these things? Jesus answered and said unto them, Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up. Verse 20. Then said the Jews, 40 and 6 years was this temple in building, and wilt thou rear it up in 3 days? But he spake of the temple of his body. When therefore he was risen from the dead, his disciples remembered that he had said this unto them, and they believed the scripture and the word which Jesus had said. Now when he was in Jerusalem on the Passover, in the feast day, many believed in his name when they saw the miracles which he did. Verse 24. But Jesus did not commit himself unto them, because he knew all men, and needed not that any should testify of man, for he knew what was in man. Well, if you were to title this message this morning, Jesus Christ is the Lord of the Church.
Kwa kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kwamba Kristo ndiye Bwana,
Jesus is the Lord of his church.
kwamba Kristo ndiye Bwana wa kanisa lake.
And in the first part of verses 1 to 11, we considered a few weeks ago concerning Jesus attending a wedding ceremony.
Kwamba mistari michache kuanzia mlango wa kwanza 11 tukizingatia Kristo akihudhuria sherehe ya harusi,
That he was invited to go to attend a wedding, and he went. He responded positively and he attended that wedding.
kwamba alialikwa kuihudhuria harusi naye akaitikia mwito wa harusi ile,
And together with his disciples, we see that in verse number 13.
na pamoja na wanafunzi wake twaliona hilo katika mstari wa 13.
In verse number 12, we are told that his mother was there, his brothers and his disciples were together with him at the wedding feast.
Tunaambiwa kwamba mama yake, ndugu zake walikuwa pamoja katika ile sherehe ya harusi.
So we are told that at this wedding feast, they went down to Jerusalem,
Tunaambiwa katika sherehe ya harusi walienda Yerusalemu
and they continued there not many days.
na wakaendelea kule kwa siku chache.
And the Jews had a Passover that was at hand.
Na Wayahudi walikuwa na Pasaka ambayo ilikuwa imekaribia.
So we are told that Jesus went up together with them in Jerusalem.
Tunaambiwa kwamba Kristo aliandamana nao kwenda Yerusalemu.
So they were there in Jerusalem at the time. There were so many people who were gathered around Jerusalem,
Nao walikuwa Yerusalemu kukiwa na mkusanyiko wa wengi waliohudhuria,
because the feast of Passover was nearing.
maana Pasaka ilikuwa imekaribia.
And we are told when Jesus got into the temple,
Tunaambiwa kwamba Kristo akaingia hekaluni.
there were so many things that were going on in the temple.
Kulikuwa na mengi yaliyokuwa yakiendelea kule hekaluni,
So many things were going on that did not please Christ.
kwamba mengi yaliyokuwa yakiendelea hayakumpendeza Kristo.
Many things were going on that did not glorify the name of God.
Mengi yaliyokuwa yakiendelea yalikuwa hayamtukuzi Mungu.
Many things were going on that did not glorify his Father.
Mengi yaliyokuwa yakiendelea yalikuwa hayampendezi Baba yake.
And for the first time we are told in the Account of the gospel that Jesus Christ got angry
Na kwa mara ya kwanza tunaambiwa katika msururu wa Injili kwamba Kristo alikasirika
with what was going on in his temple.
kwa kile kilichokuwa kiendelea hekaluni.
And we are told that he made a whip out of cords.
Na tunaambiwa kwamba alitengeneza fimbo kutokana kwa kamba,
And in a sense, he was dealing with whatever that was wrong in the temple at the time.
na kwa kuashiria alikuwa anazingatia kile kibaya kilichokuwa kiendelea hekaluni.
He was trying to correct that which was wrong in the temple.
Alikuwa anarekebisha kilichokuwa kibaya hekaluni,
So he made a whip out of cords and drove people from the temple.
na akatengeneza mjeledi kutoka kwa kamba na akawaondosha hekaluni.
We are told that in the temple there were people who were selling sheep.
Tunaambiwa kwamba kule hekaluni kuna watu waliokuwa wakiuza kondoo, walikuwa wanauza mbwa
The others were also selling doves. They were also, not dogs, doves.
na njiwa, sorry.
And there were also money changers who were also exchanging money.
Na kuna wengine ambao walikuwa wakibadili fedha.
So Christ was angry.
Kristo alikasirika,
We are told in the account of this gospel, he made a whip out of cords and drove people out of the temple.
na tunaambiwa kwa tukio hili katengeneza mjeledi na kuwaondosha hekaluni.
And this is the only time we are told in the gospel that our Christ got angry with what was happening in his temple.
Na hii ndiyo mara ya kwanza tunaambiwa katika Injili kwamba Kristo kakasirika na kuwaondosha hekaluni.
This is in a nutshell tells us that Christ is concerned with what goes on in the church.
Hii inamaanisha kwamba Kristo anahusika kinachoendelea kanisani.
In other words, we are not free to do as we please when we gather as a church of God.
Kwa maneno mengine, haturuhusiwi kufanya tupendavyo tunapokutana kanisani.
We are not at liberty to do anything that pleases us.
Hatuko na uhuru wa kufanya lolote litupendezalo.
When God's people are gathered together in an assembly like this,
Watu wa Mungu wanapojikusanya pamoja hivi,
we are not at liberty to do as we please.
hatuna uhuru wa kufanya tupendavyo.
Because as you see from this account, that Jesus Christ got angry with what was going on in the temple.
Maana kwa tukio hili tunaona kwamba Kristo alikasirika kwa kile kilichokuwa kiendelea hekaluni.
And that's why as the Church of Jesus Christ, we must be concerned with what goes on within the four walls of his church.
Na ndiyo sababu kama kanisa la Kristo lazima tuhusike na kila ambacho kinaendelea katika kanisa.
And maybe those of you that attended here for a number of times, you consider that we are very careful, we are not free to do anything that you many other churches do.
Na kama umehudhuria hapa kwa muda, unaweza kung'amua kwamba hatujaruhusu kufanya mengi ambayo makanisa mengi yanafanya.
Even in our singing, we are very selective. We don't just sing any other song that comes to mind.
Na hata katika uimbaji wetu tunachagua sana, hatuimbi wimbo wowote ujao akilini.
We consider Bible reading a priority when we gather together as God's people.
Tunazingatia usomaji wa Biblia kipaumbele tunapojikusanya pamoja,
Because the church is God's church.
maana kanisa ni kanisa la Mungu.
I say that Jesus Christ is the Lord of his church.
Nasema Kristo Bwana ndiye Bwana wa kanisa.
And therefore, if we are to do anything, we must want to know, does this please the Lord of the church?
Na kama tunataka kufanya lolote, tutajiuliza, je, hili lampendeza Bwana wa kanisa?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that is the reason why we are not at liberty to do anything that we please.
Na ndiyo sasa basi tumezuiliwa kufanya lolote tupendalo.
We are very careful to do how we behave, how we carry ourselves when we are within the church of Jesus Christ.
Basi tuko makini kuangalia jinsi tunavyoichukua tunapojikusanya pamoja kama kanisa.
There's a text in 2 Timothy that Paul writes to Timothy telling him
Kuna barua katika kitabu cha Timotheo kama Paulo anapomwandikia Timotheo
that I'm writing to you that you may be able to know how people ought to behave in the house of God, the church of the living God.
ya kwamba ninakuandikia ili ukaweze kujua jinsi watu wafaa kujiendesha katika nyumba ya Bwana.
And therefore the church is not just a social gathering that we come in and please one another.
Na sasa basi kanisa si mkusanyiko tu wa kawaida ambao watu huja na ukajisikia kufanya lolote.
So you do not come to church here to be pleased by the church.
Hauji kanisani kufanya usikie vyema na kanisa,
Your needs are not the priority when you come to church, when you come to a place of worship.
kwamba mahitaji yako siyo ya kipaumbele ujapo kanisani,
The only person that we focus to, the only person that we seek to please is God and God alone.
na kipaumbele tunapokuja katika ibada ni Mungu na Mungu peke yake.
So many times when people leave service, they make a number of comments. Some of them will say the service was boring today.
Na watu wengi wanapomaliza ibada, wengine kusema kwamba ibada ilikuwa ni ya kuboesha sana,
Maybe because they were not tickled in their ears, they were not served as they desired.
labda kwa nafasi nyingine kwamba hawajafurahishwa katika masikio yao,
Maybe because they did not enjoy the singing.
labda hawajafurahia uimbaji.
But for your information, the church is God's property.
Lakini basi kwa ufahamu wako, kanisa ni mali ya Mungu.
The church is the building of God.
Kanisa ni jengo la Mungu.
The church is God's project.
Kanisa ni utendakazi wa Mungu.
And therefore we are careful to do that which pleases Him.
Na sasa basi tuko makini kufanya inayompendeza Mungu.
And this is very important because we are told in all the accounts of the gospel, the only time that Christ was very angry and responded to what was going on, it was in the church.
Na sasa basi hii ni ya umuhimu sana, maana ni kwa nafasi ya pekee Kristo anakasirika na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kanisani.
I think that should give us a warning.
Sasa basi hii inafaa ilete onyo.
So for those of us who got different ideas on how the church is supposed to be run,
Sasa kwa wale ambao mko na ufahamu tofauti tofauti kuhusu kanisa vile inafaa iendeshwe,
you must consider that in your mind that the church is God's project, is God's property.
lazima uelewe kwamba kanisa ni utendakazi wa Mungu peke yake,
Because He is the Lord of the church.
maana yeye ndiye Bwana wa kanisa.
And therefore we must consider what pleases Him.
Na lazima tuzingatie kila ambacho kinamfurahisha, kinampendeza.
Remember the famous words in Matthew 18, Jesus said, I will build my church.
Sasa katika maneno ya Mathayo 18 kwamba Kristo anasema mimi nitalijenga kanisa.
Jesus said, I will build my church.
Kristo anasema mimi nitalijenga kanisa.
So it is God's responsibility, it is Christ's responsibility to build his church.
Ni jukumu la Kristo kulijenga kanisa lake,
Because he's committed to his church.
maana amejitolea kwa kanisa lake.
And therefore, if anything goes wrong in his church, he's concerned.
Na kitu chochote kienda kibaya, basi yeye anahusika,
So he gets annoyed.
yeye anakasirishwa.
So we are told in verse 15 that he made a scourge of small cords and drove them all out of the temple.
Tunaambiwa akatengeneza mjeledi kutoka kwa kamba na akawafukuza wote kutoka kwenye hekalu,
Because there was a lot of business that was going on back and forth in the temple.
maana kulikuwa ni hapa biashara tenda kazi katika hekalu ya Kristo,
And that annoyed our Lord, annoyed our Christ.
na hiyo ilimfanya Kristo akakasirika.
He turned down the tables of the money changers in the temple.
Yeye akabadilisha zile meza zilizokuwa zikitumika kubadilisha fedha.
Verse 16, he said, take out all these things, because my Father's house should not be a house, a place of business.
Kawaambieni, ondosheni vitu hivi vyote, maana nyumba ya Baba yangu haifai kuwa nyumba ya biashara.
And therefore, for that action in verse number 17, we are told the disciples remembered
Na sasa basi katika mstari wa 17, baada ya tukio lile, wanafunzi wanakumbuka
that it was written, zeal for thine house hath eaten me up.
kwamba imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila.
So the disciples, after Jesus responding the way he responded to what was going on in the temple,
Sasa tunaambiwa kwamba baada ya Kristo kuitikia kile ambacho kilikuwa kinaendelea hekaluni
and he did what he did, the disciples remembered that it was written.
na akafanya kile ambacho alifanya, wanafunzi walikumbuka kwamba imeandikwa.
In other words, they recalled that what was going on was not right.
Kwa maneno mengine, walikumbuka kwamba kile ambacho kilikuwa kiendelea hakikuwa sawa,
So Jesus showed forth holy anger by turning, dealing with the problem that was happening in the temple at that time.
na kwamba Kristo alionyesha hasira takatifu kwa kuwafukuza na kuwaondosha wale ambao walikuwa wakifanya kazi pale.
Because all that needs to be going on in the temple of God is that which pleases God.
Maana chochote ambacho kinafaa kiendelee kanisani ni kila ambacho kinampendeza Mungu.
And therefore they asked him,
Sasa basi wakamuuliza,
what sign do you show us, seeing that you've done these things?
na Kamuuliza, basi unaweza kutuonyesha ishara gani ili kuthibitisha mambo haya?
In verse 18, Jesus told them, "Destroy this temple, and in 3 days I will raise it up."
Kawaambia kwamba nitaliharibu ile hekalu na baada ya siku 3 nitalisimamisha.
They were so surprised that it has taken us 46 years to build up this temple.
Na sasa wanashangazwa kwamba imewachukua muda mrefu kujenga hekalu hili,
And you say that it will only take you 3 days to build it up.
na kwa usemi wako kwamba siku 3 italibomoa kanisa hili.
They did not understand the scriptures because he was referring to his own body.
Hawakuelewa maandiko, maana alikuwa anaashiria mwili wake
That he was coming to die and after 3 days raised from the dead.
kwamba atakuja kufa na baada ya siku 3 ataweza kufufuka.
And we are told here after the resurrection,
Na tunaambiwa baada ya ufufuo,
in verse number 22, the disciples again, they remembered.
mstari wa 22, tena wakakumbuka wanafunzi,
They remembered what he had told them before, that he will build it up in 3 days.
na wakakumbuka tena alikuwa atangulia kuambia kwamba atalijenga kanisa kwa siku 3.
They recalled that he was considering, he was speaking about his body.
Wakazingatia na kukumbuka kwamba alikuwa anazungumza kuhusu mwili wake.
So at the time when he said that, even the disciples did not understand what he was saying.
Na wakati alipousema usemi ule, hata wanafunzi hawakuelewa usemi ule.
So verse 23, we are told that in Jerusalem there was a feast. Many believed in his name at the time.
Tunaambiwa kumbe Yerusalemu kulikuwa na sherehe na wengi wakaliamini jina lake.
There were two groups of people in Jerusalem at the time.
Kulikuwa na vikundi viwili vya watu nyakati zile.
We are told here there are those who believed in him as Christ,
Kuna wale ambao walimtumai wa kumwamini kama Kristo,
but there are also those who followed him simply because of the miracles that he performed.
na kuna wale waliofuata kusudi ya miujiza aliyoifanya.
And therefore, there are a number of things I want us to consider, a number of lessons I want us to consider from this passage of Scripture
Na kuna mafunzo kadhaa ambazo ningependa tukaweze kujifunza katika vifungu hivi ambavyo tumevisoma,
that I think are very important to our hearing.
ambazo natumai ni za muhimu kwa usikivu wetu.
So we are told this is the second great work of John in his gospel.
Tunaambiwa hii ni kazi kuu ya pili ya Kristo ya Yohana katika uandishi wake,
The actions that Jesus did in the temple.
matendo ambayo Kristo aliyafanya katika hekalu,
So these two great works, he points God's people to the last days.
kwamba hizi kazi mbili kubwa anawaashiria watu katika nyakati za mwisho.
So in these verses we read how the Lord Jesus sanctified the temple. The temple was unclean.
Hivi tunasoma jinsi Kristo analisafisha kanisa ambalo halikuwa safi.
By the actions of Christ, symbolizing that he was sanctified, he went to work to sanctify the temple because it was unclean.
Na kwa utendakazi wake anaashiria kulitakasa kanisa kwa kutenda vile.
By what was going on there, that shows that the temple did not please him. So he took a step and began sanctifying, cleaning up the temple.
Na kwa kufanya vile inamaanisha kwamba kanisa lilikuwa chafu na Kristo analisafisha kwa utendakazi ule.
But we notice that the first account from verses number 1 to 11,
Na tunaambiwa katika uandishi wa kwanza mstari wa kwanza hadi 11
Jesus attended a wedding feast.
kwamba Kristo alihudhuria harusi.
Now, after having attended the wedding feast, now he's at work sanctifying his temple.
Alihudhuria harusi na sasa basi analisafisha kanisa.
Then the temple was, the building temple was very important at the time.
Na sasa basi nyakati hizi jengo lilikuwa ni la umuhimu sana.
But now the temple are his people.
Na sasa basi jengo linaashiria watu wake sasa hivi.
So the first incident from verse number 1 to 11, we see that one of the first miracles that he did in Cana of Galilee,
Sasa basi tukio la kwanza linaashiria muujiza wa kwanza aliofanya kule Kana,
when he converted water into wine.
alipobadilisha maji kuwa divai.
There was that miracle of conversion of water into wine.
Kulikuwa na muujiza wa kubadilisha maji kuwa divai.
And the second thing that he was now doing, he was doing a sanctifying work in the temple.
Na jambo la pili alipokuwa akilifanya ni kazi ya kutakasa kanisa.
Now we need to understand now, we as the New Testament believers, we are the temple of God.
Na sasa kwa ufahamu wetu wa waumini wa Agano Jipya, sisi ndiyo kanisa la Bwana.
So after conversion, after we are born again, Jesus begins a work of sanctifying us and making us change our ways to be more, to conform to the image of His own Son.
Ya kwamba baada ya kubadilishwa na Kristo tunainukia kazi ya utakaso ya kuweza kufananishwa naye,
So we are no longer considered, we are no longer taken about by buildings, by temples that are built by the hands of men.
ya kwamba hatuchukuliwi umakini wetu na jengo zinazojengwa na wanadamu,
Because we are the temple of the living God. We are the believers.
maana sisi kama waumini ndio jengo la Bwana.
Let's read 1 Peter chapter 2, verse 5.
Petro wa kwanza mlango wa kwanza,
1 Peter chapter 2, verse 5.
Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5
The Bible reads, you also as lively stones are built up a spiritual house and holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ. 1 Peter chapter 2, verse 5.
nasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mnajengwa kuwa nyumba ya kiroho, ili mpate kuwa ukuhani mtakatifu, mkitoa dhabihu za kiroho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
So we are lively stones. The temple of Christ today or now in the New Testament is made up of believers.
Na sasa kwamba jengo katika kanisa la Agano Jipya linalinganishwa na waumini ambao wako hai leo,
It is made up of believers. The New Testament, the temple of God.
kwamba imejumuisha waumini kama jengo katika Agano la Kale.
And in that verse we are told that now we offer up spiritual sacrifices.
Na sasa kwa kifungu hile tunaambiwa kwamba tunapeana sadaka ya kiroho,
And these spiritual sacrifices are sacrifices that are acceptable to God.
na sadaka hizi za kiroho ndizo sadaka zinazokubaliwa na Mungu,
Because they are offered sacrifices, but they are accepted to God by Jesus Christ.
maana hizi zinakubaliwa na Kristo Yesu.
It's only through Christ our sacrifices that we offer to God are acceptable.
Maana ni kupitia Kristo peke yake sadaka zetu zinakubaliwa na Mungu.
You notice that we are told they are spiritual sacrifices.
Zingatia kwamba tunaambiwa ni sadaka za kiroho,
We no longer offer oxen, we no longer come with dogs in the temple of God.
kwamba hatuji tena na njiwa, hatuji tena na ng'ombe,
Because we only have one sacrifice that's been offered once for our sins.
maana tuna sadaka moja peke yake iliyotolewa mara moja kwa ajili ya dhambi zetu.
And he abolished all the other sacrifices that are being required by Old Testament laws to be offered. Christ was offered as the ultimate sacrifice.
Kwanza kwamba kando na sadaka zile zilipokuwa zikitolewa katika Agano la Kale, Kristo ndiyo pekee ya sadaka ambayo imetolewa kwa sasa.
So as lively stones, as living stones, we are built up together to one holy temple of God.
Kwamba makanisa kama mawe yaliyo hai tunajengwa pamoja kama kanisa lililo hai.
We are a spiritual house.
Sisi ni kanisa la kiroho.
So the Church of Christ is made up of living people.
Sasa basi kanisa la Kristo limewekwa na watu walio hai.
It's a bunch of people who have been called out of the world and put together into a fellowship.
Ni mkusanyiko wa watu walioitwa na kuwekwa pamoja katika ushirika.
And therefore our priority as a people of God over as a leadership is that we must consider that the church is given that which God requires spiritually,
Na sasa basi jukumu la uongozi wa kanisa ni kwamba kanisa limepewa kile kinachostahili
that they may grow thereby spiritually.
ili wakaweze kukua kiroho.
And our priority as a church should be to consider things that will spur one another towards love and good works.
Na jukumu la kanisa ni kwamba wapeane vitu vitakavyochochea kuinua pendo moja baada ya mwingine.
And this is contrary with what goes on today in the church world.
Na hii ni kinyume na yale ambayo yanaendelea katika makanisa mengine kule nje.
Many people are obsessed about building big and better buildings.
Wengi wamejawa na kujenga majengo ya kiajabu, majengo makubwa.
They invest in stones and mortar and cement,
Wanawekeza katika mawe na majengo ya hapa duniani,
thinking that this building is where God will Inhabits, it's where God dwells.
wakidhani kwamba ni katika majengo haya Mungu anaishi.
But the Bible says that our bodies are the temple of the Holy Spirit, where God dwells in us by the power from the Holy Spirit.
Lakini Biblia inasema kwamba miili yetu ndiyo hekalu ya Roho Mtakatifu, mahali ambapo Roho Mtakatifu anakaa.
And therefore, after our conversion, God begins a work of sanctification in our hearts.
Na sasa basi, baada ya kuhuishwa, Mungu anaanza kazi ya utakaso katika maisha yetu.
So what concerns our Lord, what concerns our Savior is how your life sanctified, working together with Him as He conforms you into the image of His Son.
Na sasa basi, kinachomuhusu sana Kristo ni kazi ya utakaso endelevu katika maisha yako.
So Christ is going on to perfect us so that one day we be in the wedding feast of the Lamb of God.
Na sasa Kristo anaendelea katika kazi ya utakaso ili tukawe kamili, kwamba siku moja tukawe katika ile harusi ya mwisho,
We are looking forward to a wedding feast of the Lamb of God that will happen in the last day.
kwamba tunazingatia, tunatazamia ile harusi ya mwisho ya mwana kondoo itakayofanyika.
And therefore Christ is at work in our hearts, preparing us for that great day of the wedding feast of the Lamb of God.
Na sasa basi Kristo yu katika utendakazi kutuandaa sisi kwa ajili ya siku ile inayokuja.
Are you looking forward to be at the wedding feast of the Lamb of God?
Je, unatizamia kuwa katika ile harusi ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo?
And therefore we've got to subject yourself to the sanctified work of God, the Holy Spirit.
Ya kwamba unafaa ujitiishe katika kazi ya utakaso ya Kristo,
Because Jesus is the Lord of His church.
maana Kristo ndiye Bwana wa kanisa lake.
So you don't make Jesus the Lord. You don't make Him Lord.
Umfanyi yeye kuwa Bwana,
We simply acknowledge His Lordship.
kwamba tunakubali kwamba yeye ni Bwana.
Many times we are told, when you repeat this prayer after me, you make Jesus the Lord. You can't make Him Lord. He's already Lord.
Mara nyingi tunaambiwa kwamba unaporudia maneno haya nyuma yangu, unamfanya Kristo kuwa Bwana katika Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
There is a false doctrine that no, maybe you only received Him as a Savior, you now need to receive Him as the Lord of your life.
Kwamba mwanzo mafundisho mengine yanasema kwamba ulimpokea tu kama Mwokozi, lakini sasa unampokea kama Bwana.
No, Christ is the Lord of His church.
Sivyo, Kristo ndiye Bwana wa kanisa lake.
What we are required to do is not to make Him Lord, it's simply to acknowledge His Lordship.
Hatuhitaji kumfanya Kristo kuwa Bwana, tayari yeye ni Bwana.
Because as believers, we are God's church, which He purchased by His own blood.
Maana kama waumini sisi ni kanisa la Bwana alilonunua